Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bilislami wal iman. Rabbil alamin rabbana bi ni'matihi alwan. Arrahmani rrahim biibadihi fil quburi birrawhi warrayhan. Maliki yawmiddin yahkumu ala ibadihi bil adli wal ihsan. Iyyaka na'bud ay nakhsuka biibadati fi kulli waqtin wa awan, wa iyyaka nasta'in ala al-iman sirata alladhina an'amta alayhim min ahli hadiyata ila tariq al-jinan ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin ahla al-kufr wat-tughyan, amin. Ijabatan lid-du'ai wash-shukri lil-malik dayyan. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa mahmud bikulli lisan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunajji qailuha minan niran. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu المبعوث في آخر الزمان. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بطول الزمان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم والنفس بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. والحديث وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه، متفق عليه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume aliofundisha ustaarabu, mtume ambaye kwamba amehamasisha ubinadamu namna unavyotakana, mtume ambaye kwamba ametufundisha kila aina ya tabia, mtume ambaye kwamba hakuacha hata neno moja katika Uislamu isipokuwa ametufundisha yale unayoyaona wewe kwamba yalikuwa mazito au ni thakili mtu kujua, Bwana Mtume amefundisha, na yale ambayo kwamba ni mepesi mpaka wewe wayachukulia haya si kitu, pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha. Kihivyo kiufupi tu tunaambiana na tunakumbushana ya kwamba Bwana Mtume baada ya yeye kuondoka, imani iliyopo ni kwamba aliuacha Uislamu katika sehemu salama, tena sehemu iliyokuwa nyeupe. Basi atakaoangamia ni yeye mwenyewe ameangamia kwa mapenzi yake, atakayeongoka, hiyo ndo hadafi iliyopo. Ama baada ya haya, ama leo hii tutazungumza mada mbili tofauti zinazofuatana fuatana ndani ya mlango ama ndani ya kitabu Riyadhu Salihin. Kwanza.
Tuzungumzia mlango unaopatikana mlango 268, alafu tutakwenda mlango 269. Mlango wa mwanzo, naha anil idha, tumekatazwa kuudhiana udhiana, au tumekatazwa kutokamana na maudhi, kufanya vitu ambavyo kwamba unawadhii wenzio, kufanya vitu ambavyo kwamba vinasinya mbele ya wenzio. Bali binadamu kuna watu special wapo kwa kuudhi tu. Ala sabili mithal, atawapata watu kando wanakula, hapa yeye anakamua pua akiamua kutoa makamasi. Hapa watu wanakula, huku kando ataamua kukokomoa pua akitutolea makoko ya pua. Hawa ni binadamu. Ataona watu wamejazana ndani ya Nissan au watu wamejazana ndani ya basi, ataamua pale ndo anapumua, ili makusudi tu basi zima watu wote wamtukane, linuke uvundo. Haya ni yale machache yaliyokuwa nje, bali kuna wengine huwatuhumu watu hasa, huwatukana watu hasa, huwapea majina hasa, huwakebei. Bali kuna mtu huamua kutembea mfano anavyotembea mtu fulani kwa kumuenjoy tu, alafu kuna mwingine huamua kuongea mfano wa vile anavyoongea mtu fulani. Hizi zote ni tabia mbovu, ni vitu ambavyo kwamba havipendezi. Yaani unafanya vile kwa kumdhihaki, hufanyi vile kwamba eti unaisambaza kheri kwa niaba yake, isipokuwa wewe unamdhihaki, kuonyesha kwamba unafanya vile ili watu wacheke, unafanya vile kinyume chake. Sasa haya yote ni miongoni mwa yale maudhi maudhi ambayo kwamba mlango huu utatueleza tu kwa kifupi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat Al-Ahzab aya ya 58, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao kwamba wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, bighairi maktasabu, bila makosa. Wale ambao kwamba wanawatuhumu waumini wa kiume na waumini wa kike pasipo na sababu, wale labda tu mtu anasinya yule, mimi nimemchukia, kwa nini? Basi tu yule mimi akizungumza nasikia vibaya, kwa nini? Basi tu roho yangu tu, damu yake na mimi hatulingani, yule mwenyewe tu yeye na mimi hatulingani, yule bwana mimi si levo yangu. Kwanza ni makosa makubwa kumwambia mtu kwamba si levo yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kauli iliyokuwa wazi na iliyokuwa nyeupe, anatuambia kullukum li Adam wa Adam min turab, nyote mmetokamana na Adam na Adam ametokamana na mchanga. La fadla al-arabiyi wala ajamiyi illa bittaqwa, hakuna fadhila, hakuna ubora ya Mwarabu wala Mwajemi, hakuna ubora wa mtu mweupe juu ya mtu mweusi illa bitaqwa, isipokuwa kwa kumcha Allah. Sasa unapotuambia wewe yule si levo yako, ina maana wewe uliumbwa na simiti, ina maana wewe ulitengezwa na chokaa, ina maana wewe ulitengezwa na gamu au glue, kwa sababu tunayo imani kwamba viumbe wote wametengezwa na mchanga. Utakapomwambia mtu yeye si levo yako, wewe umeumbwa na chokaa, wewe ambaye kwamba si levo yake, wewe umeumbwa na rangi, au wewe unatengezwa na simiti. Binadamu tusisahau haya pia ni miongoni mwa maudhi. Unamwambia mtu jiangalie kutoka utosi mpaka kwenye uwayo, unaendana na mimi wewe? Tunaendana kuendana wapi? Sote tumetokana na mtu mmoja ambaye ni Adam, na sote tumetokana kutokamana na mtu mmoja anaitwa Hawa. Tuache kufanyiana istihza, tuache kutokamana na kufanyiana dharau, tuache kuonyeshana maudhi ya waziwazi. Tunaangaliana na shazara. Hili ni jambo baya sana ndugu zangu katika imani. Mtu unaanza kumsomanisha kutoka chini mpaka juu, utafikiria yeye ni askari wa supermarket. Kama anakupiga tero, yuko supermarket, anakuangalia kutoka chini kwenye uwayo mpaka juu ya utosi, namna alivyokuonyesha kwa madharau kwamba wewe hutoshi hata robo. Anakwambia wewe hujai kwenye kiganja changu. Sasa hivi ndivyo wanadamu wamefikishana mahali. Hizi ni tabia mbovu na ni vitu ambavyo kwamba vinaudhi, ni vitu ambavyo kwamba vinaudhi dhidi ya ulimwengu kati ambao kwamba wanafanyiana sisi binadamu. Allah anasema walladhina yudhuna almu'minin, walladhina, na wale ambao kwamba yudhuna almu'minin, wanawaudhi waumini wa kiume, walmu'minati, vile vile na waumini wa kike bighairi maktasabu, bila makosa, bila sababu.
Yani basi tu kaamua afanye hivyo. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wamejifanyia jambo kubwa, wamejibebeza mzigo mkubwa, wa ithman mubina, na dhambi lilokuwa waziwazi. Haya ni makosa. Yule ambaye kwamba anajua moja kwa moja kwamba yeye ipo siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kumdharau kiumbe mwingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, sisi tumewaombeni waume na wanawake, wajaalna bainakum, na tukajalia baina yenu nyinyi mawadda, kupendana. Sasa tuiache hii. Allah kwingine anasema, enyi mlioamini, hakika sisi tumewaumba kisha tukajalia shuuban wa qabaila, mataifa mbalimbali, alafu na makabila mbalimbali. Hii yote ni mipango ya Allah. Allah ametuumba kwamba sisi kuna Syria, sijui kuna Yaman, sijui kuna Kuwait, sijui kuna wapi. Allah ameyaumba mataifa tofauti tofauti, yote ni mipango yake, si ujanja wako mwanadamu. Wa qabaila, na alafu akajalia makabila tofauti tofauti, huyu kabila fulani, yule ni kabila fulani. Malengo ya Allah ni nini? Litaarafu, ili mpate kujuana tu, ili mpate kusikizana tu, ili mpate kuelewana tu. Allah anasema inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mtu bora anayependeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Lidha, tuache kuonyeshana maudhi, tuache kufanyiana madharau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenye kufanya hilo amejibebesha mzigo mkubwa na ni dhambi lilokuwa wazi. Imepokewa hadithi ambayo ni hadithi namba 1565 katika mlango huo huo, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abdullah bin Amru bin al-As radhiyallahu anhuma, radhiya Allah iwende wote tuliowataja. Qala, wanasema au wasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zimfikie, almuslim, muislamu wa kisawasawa. Usijigambe tu kwamba we muislamu, ukajigamba tu kwamba mimi naswali sana, mimi khamsu salawat, alafu ukamdharau na mtu mwingine, mtu ambaye kwamba hujui kesho yake. Na hivi ndivyo tulivyo sisi, tuna usununu. Ukijipata usali alfajiri, basi unamdharau ambaye kwamba hakuwahi alfajiri. Ukijipata mtawadha au umevaa kanzu umepiga pasi, unamdharau aliyevaa suruali tu. Ukijipata umevaa kikoi, unamdharau na mtu mwingine. Yaani sisi tunajipea daraja sisi wenyewe. Laiti jukumu la kumhukumu huyu wa peponi yule wa motoni tungepewa sisi, wengi wangeingia motoni. Laiti jukumu la kupeana riziki tungepewa sisi, wengi wangelala njaa. Laiti jukumu la kupumua tungepewa sisi, basi wengi wasingepumua. Leo hii wengi wangekuwa wako mahospitalini. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya dharau na kufanyiana maudhi kati yetu na kujiona muhimu baadhi na wengine wakawa si muhimu kati yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim, muislamu wa kisawasawa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie kutokana na mkono wake pamoja na ulimi wake. Yaani mkono hawanyang'anywi, hawapigwi wala hawaibiwi. Walisanihi hawatukanwi, hawakebewi, wala hawadanganywi, wala hawasengenywi. Huyo ndio muumini wa kisawasawa. Alafu Bwana Mtume anasema walmuhajiru, na kuhama na kugura. Yule anayesifiwa huyo mtu amegura, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye kwamba atayahama yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utaupata uwezo wa kujitoa kati ya yale aliyoyakataza Allah, basi jua wewe ni miongoni mwa wale watu waliogura. Umegura kutokamana na mabaya ukajiingiza katika mji wa mema, ili mema yakupeleke pema pema ambapo kwamba Allah anaparidhia. Hadithi hii imekubaliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anatueleza mambo ambayo kwamba mimi na wewe tukiyafuata ni mambo ambayo yatatupeleka pema pema pale ambapo kwamba kila mtu ndipo anataka hapo mahali hapo akapaingie. Wa anhu, na hadithi imetokamana na hawa ambao kwamba tunawataja, Abdullah bin Amr bin al-As qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani amesema, man ahabba an yuzhazaha anin nar, yule Ambaye kwamba anataka aokolewe ama atolewe kutokamana na moto, yule ambaye kwamba anataka kuwekwa mbali na moto, wayudkhilu aljanna ama wayudkhil aljanna, na akaingizwe peponi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faltati mi'atuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi na atende mema na ajikaze. Huyo mtu asiwe na dhana mbovu kwa waumini, huyo mtu asiwe na maudhi juu ya waumini, na awe amemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na awe amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, basi nadhihirishe kwa watu yale ambayo kwamba yeye anayapenda, na awafanyie watu mambo ambayo kwamba yeye mwenyewe anapenda kufanyiwa. Hapa tunafundishwa kwamba lile usilolipenda kusemwa, lile usilolipenda kufanyiwa, lile usilopenda watu wakudhanie nalo, na wewe ujikwaze usiwadhanie watu kwalo. Lile ambalo kwamba hupendi watu wakuseme, nawe usiwaseme nalo. Lile ambalo kwamba hupendi watu wakusifie ama wakusikie nalo, nawe usiwaseme watu wala usikubali kusikia kupitia watu. Lolote ambalo kwamba ukifanyiwa wewe utaudhika, basi nawe usiwafanyie watu, huenda wakaudhika maradufu ya unavyofikiria. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba katika mlango wa pili ambao kwamba tumesema tutazungumza, mlango ambao kwamba babu naha anitabaghadhu, mlango ambao kwamba umetumwa tu special mimi na wewe, umetungwa mlango unaitwa naha anitabaghadhu, tumekatazwa kuwekeana bughdha ama kuchukiana. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Hujurat aya ya 10, Allah anasema innama almu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Waislamu hawafai kutukiana, Waislamu ni ndugu. Kila Muislamu juu ya Muislamu mwingine, hawa watu ni ndugu. Wewe toka hapa uende London, toka hapa uende wapi, lakini mradi utaangukia ukiingia msikitini, wenye unaswali nao wote ndugu zako, wote Waislamu ndugu zako. Waqala aidan jalla shanu, kisha akasema tena Mwenyezi Mungu alotukuka akasema katika Surat Al-Fath aya 29, Allah akasema Muhammadun, huyo Muhammad mnayemsikia, huyo Muhammad zinosomwa hadithi zake, huyo Muhammad mtume wenu, Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale atafufuliwa pamoja naye na wale watakuwa pamoja naye, ashiddau ala al-kuffari, ni wakali juu ya makafiri, ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Hawa ni ndugu, ni wakali juu ya wale ambao kwamba hawataki kufuata sheria za Allah. Lidha wanawalingania pamoja na kuwavuta wale ambao kwamba hawajaingia katika kuzifuata sheria za Allah. Sasa leo inakuwaje mimi nimchukie Muislamu mwenzangu, mimi nimbughudhi Muislamu mwenzangu, mimi nimdhanie vibaya Muislamu mwenzangu? Haya hayatakani. Imepokewa katika hadithi 1567, anasema imetokamana na Anas radhi ya Allah imwendee, hakika Mtume rehma na amani zimfikie, Mtume amesema la tabaghadhu, msibughudhiane, msitajane kwa ubaya, msizungumzane vibaya, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tadabbaru, wala msifikiriane vibaya. Kwanza msibughudhiane, la pili msihusudiane, la tatu msifikiriane vibaya. Wakunu ibadallahi alikhwana,
Ama wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mnaopendana. Hapa tumeambiwa wala la tabaghadhu, msibughudhiane, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tadabbaru, wala msifikiriane vibaya, wala taqatta'u, wala msikatane, kwamba eti mtu amemchukia mtu mpaka hawasalimiani, hawaonani tamu, yani tuko mbange mbange, yani kila mtu lake lake. Tusiwe hivyo, tuwe waja wa Mwenyezi Mungu wanaopendana. Wala yahilu lilmuslim, na si halali, si vizuri kwa Muislamu an yuhjura akhahu, kumuhama nduguye. Si halali, si vyema, si vizuri kwa Muislamu kumuhama nduguye, kuwa kando na nduguye wakawa hawaongei, hawapatani, fauqa thalath ama fauqa thalath, mpaka zikapita siku tatu, isipokuwa watu hawa wanafanya kosa lilokuwa kubwa, haitakikani. Muttafaqun alai, hadithi hii nimekubaliwa. Tukimaliza hadithi ya 1568 imetokamana na Aba Huraira, radhi ya Allah imwendee yeye, hakika Mtume rehma na amani zimfikie Mtume anasema, tuftahu abwabul janna yawma al-ithnain, hufunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu. Ndugu zangu, sikiliza, huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, msikilize vizuri Bwana Mtume, ewe msikilizaji. Bwana Mtume anasema tuftahu abwabal janna ama abwabul jannati yawma al-ithnain, hufunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu. Wa yawma al-khamis, na siku ya Alhamisi. Lidha katika wiki milango ya pepo hufunguliwa mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'an, wakati ikifunguliwa milango hiyo husamehewa kila yule mja ambaye kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Katika hiyo wiki husamehewa yule mja ambaye kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu dhidi ya chochote. Ila rajul, watu wote wanasamehewa isipokuwa yule mshirikina wa mwanzo. Ila rajuli, na isipokuwa mtu, watu wote wanasamehewa na isipokuwa mtu ambaye kwamba kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ana ugomvi kati yake yeye na ndugu yake Muislamu. Watu wote husamehewa madhambi, akabakia yule ambaye kwamba yeye na ndugu yake hawaelewani, yeye na ndugu yake wana shahna, wao wana chuki fulani, yeye na mshirikina wanawekwa pending, wakati watu wanasamehewa madhambi yao. Fayuqalu, kisha husema, fayuqalu, kisha huambiwa malaika, undhuru hadhani, waangalilieni hawa, hata yastaliha, mpaka watakapoleta suluhu, mpaka watakapopatana, waangalieni tu hivi. Undhuru hadhani hata yastaliha, waangalilieni hawa mpaka watakapopatana. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa ni Muslim. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika riwaya nyingine, ipo katika riwaya nyingine kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi mengine au riwaya, turadhu al-a'malu fi kulli yawmin khamis wal ithnain, ihupanda amali njema mbinguni, hufunguliwa amali njema zikaenda kwa Allah kila Alhamisi na Jumatatu. Wa dhakara nahwa, na ikatajwa kwa mfano mwingine kama huu. Ndugu zangu katika iman, hatufai kukatana, hatufai kuudhiana, hatufai kuendeana kinyume, hatufai kuwekeana chuki. Hasa mahala tulipofika mimi na wewe, muda ulipofika tuko akhir zaman. Unaweza mwekea mtu chuki leo, kesho ukafa wewe ama akafa yeye, mkawa hamjaombana msamaha. Mbele ya Allah umeandaa nini kile ambacho kwamba kitaenda kukusaidia? Ndugu zangu, tuweze kujiweka sawa, tuweze kujiweka sawa na tuweze kuelekea mbele moja kwa moja, ili tuyakubali maneno ya Allah na tuyakubali maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tukaingie sehemu husika, sehemu ambayo kwamba kila mtu anayataka na ni matarajio yake. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya mafupi yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifaa mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabiuna ahsan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna as-saghara. Allahumma muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulub sarf qulubana ala ta'atik برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwisho, naomba usisahau ku like, kushare na kusubscribe ili chaneli yetu kama hii iweze kufika sehemu mbalimbali na nasaha kama hizi ziweze kuwafikia watu mbalimbali, ili tuwe tunaupata ukumbusho, kwani nafsi zetu lazima tupate ukumbusho. Itambulike kwamba hatufundishani ila tunakumbushana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.